How do you say raining? Nuesha, ninanyesha.
Leo mvua inanyesha. Leo mvua inanyesha.
Oh, mvua Mvua inanyesha, lakini mvua freezing rain. They call it freezing rain because it's like a mix of ice and rain coming out of the sky.
Mvua ya barafu. Mvua ya barafu.
Okay. Mvua ya barafu.
Ya, ndiyo. Halafu sasa hivi ni saa ngapi huko Amerika? Sasa hivi?
Unaweza kurudi tafadhali?
Ndiyo, sasa hivi ni saa ngapi huko Amerika?
Ni saa ngapi?
Sasa hivi ni saa ngapi? Saa ngapi?
Oh, ndio. Ni saa 4.
Saa 4. Sawa sawa.
Ni saa 4 asubuhi.
Sawa sawa. Saa 4 asubuhi. Vizuri. Saa 4 asubuhi hapa ni saa 12 jioni. Saa 12 jioni. Warda, uhali gani?
Nzuri sana.
Habari za Indonesia?
Nzuri sana pia.
Aha, vizuri sana. Hali ya hewa iko vipi Indonesia?
Mvua inanyesha sasa.
Mvua inanyesha.
Ndio.
Aha. Mvua inanyesha. Na Witness, hujambo?
Sijambo mwalimu.
Habari za huko Uganda, sivyo? Uganda.
Sudani, niko Sudani sasa.
Uko Sudan?
Ndio.
Unafanya nini Sudan?
Najifunza kwa chuo kikuu cha kimataifa cha Afrika.
Ulienda Sudan lini?
Mwaka 2000 na nini 16.
2016. Kwa hivyo umekuwa Sudani kwa muda mrefu sana, sivyo?
Sijaenda holiday pia.
Aha, sawa. Unafahamu lugha ya Kisudani?
Naifahamu vizuri, anaongea Kiarabu.
Kiarabu. Sawa sawa. Vizuri, vizuri sana. Basi leo tutaendelea darasa letu. Tutazungumza kuhusu familia. Katika darasa lililopita tulizungumza kuhusu watu na kazi zao, watu na kazi zao. Sawa? Tunaweza kujikumbusha tu. Daniel, wewe unafanya kazi gani?
Nina funda, I don't know how to say locks in Swahili.
Ndio.
Oh, wait, I wrote it down. Hold on. Mimi ni fundi ya kitasa na kufuri.
Ya, kufuli. Sawa sawa, vizuri sana. Vizuri sana. Halafu Eduardo, wewe unafanya kazi gani?
Ndiyo, mimi ninafanya kazi mwalimu ya Kiingereza,
Aha.
lakini sasa
Mimi aha.
Lakini sasa sina kazi. Sasa ninatafuta kazi.
Sasa unatafuta kazi. Unaweza kusema kuwa mwanzo mimi ni mwalimu wa Kiingereza. Mimi ni mwalimu wa Kiingereza. Ndiyo.
Lakini
Aha.
unaweza kusema ninafanya kazi kama, it's incorrect.
Yeah, ninafanya kazi kama mwalimu wa Kiingereza.
Ninafanya kazi Is like that is correct?
Yeah, it's correct. Also, you can simply say mimi ni mwalimu wa Kiingereza.
Okay, sawa sawa, asante.
Yeah, ndiyo. Ninakutakia upate kazi haraka. Ninakutakia upate kazi haraka.
Okay.
Unafahamu?
Unaweza kurudi tafadhali?
When I say ninakutakia siku njema, what does it mean? Ninakutakia siku njema.
Oh, is this for Eduardo or anybody can answer?
Yeah, you can say, yeah, you can say.
I wish you a good day.
Yeah, na ninakutakia upate kazi haraka.
Ah, njema. Au upate kazi haraka, sawa, okay. Now I understand. Sorry about that. Okay.
Ah, see, I still don't understand that part. Nina kutikia, I understand. Haraka, I understand, but I didn't hear the word in the middle.
Upate, upate.
Okay.
Upate, to give you?
To get, you get, upate.
To get. Oh, ah, ah.
Yeah, upate kazi.
Oh, work. I hope you get work quickly, soon.
Yeah, ndio.
Yeah. Ah, thank you.
Sawa, sawa, vizuri.
I'm gonna write it. It's on the chat.
Yeah, ninakutakia upate kazi haraka.
Nimekutakia upate kazi haraka.
Vizuri sana. Witness, hujambo Witness?
Chaja yangu ni hiyo
Sijambo mwalimu.
Yeah, unafanya kazi gani?
Hiyo ingine
Mimi ni fundi wa umeme na mwanafunzi pia.
Ndiyo. Aha. Witness ni mwanafunzi vile vile yeye ni fundi wa umeme.
Wadogo, umeona hapa ndani kuna milango ingine mama wanaekanga mitungi au mama.
Vizuri sana. Warda?
Kuna milango ingine hao mama wanaekanga mitungi yetu.
Warda, unafanya kazi gani?
Mimi ni mchoraji.
Warda ni mchoraji.
Hebu fungua niangalie hiyo niangalie mtungi ni ngapi alafu then
Vizuri sana Warda. Warda ni mchoraji. Sawa sawa, vizuri sana.
Mchoraji, drawer, mchoraji,
Mchoraji.
hapo hapo penye kupitia ile mlango black ndogo ndogo.
Yeah, mchoraji, mchoraji.
mchoraji.
Yeah, mnaweza kuona darasa la leo?
Ndio.
Mm-hmm.
Sawa.
Ndio.
Ndio.
Vizuri sana, vizuri sana. Familia. Familia, sawa sawa. Katika familia kuna hapa huu ni upande wa baba, upande wa baba. This father side, upande wa baba,
His mother side, upande wa mama. Unashika
upande wa baba. Halafu huku ni upande wa mama. Yeah, mother side, upande wa mama, sawa? Upande wa mama. Mother side, father side, upande wa baba, mother side, upande wa mama.
Warda anasema vitungi vyake.
Unajua umehesabu ni ngapi?
Hesabu ni sita, anasema nikwambie iko tatu.
Sawa sawa, vizuri. Basi mwanzo hapa tuna babu, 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 baba ya baba, babu, baba ya baba.
Hajanilipa lakini
Halafu kuna bibi, grandmother, bibi.
sijamwandikia nani.
So you can say bibi or you can say nyanya, nyanya. So babu, grandfather, bibi, grandmother, bibi. Then we have here,
Unaweka nini?
yeah, this side, the father side. Okay, we're still dealing with this father side here.
Nani ameweka?
We have
Wala jamaa wala na kijamaliza
baba, baba, sawa, baba,
Ndio.
baba. Kuna ami, ami, ami. Ami ni kaka ya baba, the brother of father, kaka ya baba tunasema ami, ami. Halafu shangazi. Shangazi ni dada ya baba, sister of baba.
Yes, ni mseni tatu tatu. Tatu ndio utapata tatu.
Tunasema shangazi, shangazi. Sawa, shangazi. Hapa kuna upande wa mama, babu na bibi.
Mm-hmm.
Hapa kuna mama, mama, sawa, mama. Dada ya mama tunamuita Halati. Unaweza kusema halati au hale. Nitaandika hapa hale. Yeah, halati au hale. Halati au hale. Yeah, nimeandika kwenye sehemu ya maandishi halati au hale, dada ya mama. Sawa. Halafu kaka ya mama ni tunasema ni mjomba. Mjomba. Sawa? Mjomba.
Okay. Ndio.
Mjomba. Halafu sasa hapa kuna mimi. Mimi hapa au wewe. Kuna kaka. Kaka na kuna dada. Dada. Kaka na dada ni ndugu zangu. Ndugu. Kaka, dada. We call them all together ndugu. Either brother or sister, we say ndugu. Sawa? Ndugu wa kiume, the male sibling, we say kaka. We say kaka. While the female sibling, we say dada. Dada. Sawa? Dada. Dada. Okay. Sasa hapa kuna maneno mengine. Babu mkuu, babu mkuu, babu mkuu. Daniel, unaweza kusoma hadi kitukuu?
Msamiati zaidi.
Ndio.
Babu mkuu, bibi mkuu, mjukuu, kitukuu.
Vizuri sana. Mjukuu, kitukuu. Eduardo, unaweza kuendelea kutoka hapa?
Ndio. Kivyere, mama wa kambo, baba wa kambo, mkoi, binamu.
Yes, Kivyere is, the parents of couples call each other Kivyere.
Na
Like if I'm married, I say my father will call the father of my wife Kivyere, or my mother will call the mother of my wife Kivyere. Ndiyo.
Mother-in-law, father-in-law.
Not father-in-law, but the parents call each other. The parents of the couples call each other Kivyere.
Oh, okay, I see.
Yeah, mama wa kambo, mama wa kambo, stepmother, baba wa kambo, stepfather. Then Mkoi is a nephew. Mkoi. Wait, wait, Mkoi is not a nephew, it's a cousin. Mkoi, cousin. Cousin. This Mkoi is cousin either on the father's side or on the mother's side. So we say Mkoi. Just general, we say Mkoi.
Bro,
And we have another name, Binamu, but this cousin on the father's side
kuna umezinja
Wallahi.
only. Father side. Father side. This is Binamu, the cousin on the father's side. Mkoi is just any Mkoi. This cousin, this male cousin actually, male cousin. Yeah, this male cousin, where is it? Mkoi, okay, male cousin. Then Binti Amu, this female cousin, and it's on the father's side.
Chakula hivi sukari
Father's side.
wallahi
Father's side. Then we have this Mpwa. Mpwa. This is a nephew.
ile gani
Mpwa. Mpwa, nephew. Mpwa.
pamoja
Sawa, Mpwa.
La
Mpwa is a nephew. We have shemeji. Endelea kusoma, witness. Shemeji.
Shemeji, mzazi, wazazi.
Ndugu.
Ndugu, yeah. Shemeji, this ndugu wa mume. This a sibling of either brother or sister of your wife or for husband. So if your wife has a brother or sister, you call them shemeji, and they also call you as shemeji. Shemeji. Then we have mzazi, wazazi, parent, parents, parents, parents. Ndugu. Ndugu, just a sibling. So this ndugu, kaka, dada, you can use it with the family, and also you can use it just for normal people. You can call someone ndugu, just like, you know, you can also call someone kaka, just but it's not your relative. Vizuri, vizuri. Enoch, hujambo? Karibu sana Enoch. Tunaendelea na kusikiliza na kuzungumza. Familia yangu. We have parts here. I will read.
Abdulkarim.
Asante sana, asante sana mwalimu.
Yes.
Unaweza kutuonesha the first window, please?
Ah, okay, here.
No, above that.
Oh, here, here.
Yes, please. No, no, I'm sorry.
This one?
No, I'm sorry.
Leaf kwa Kiswahili inaitwaje?
The second one. Yeah, Babu Mkuu.
Ah, this one, okay. Okay, babu mkuu, bibi mkuu.
Hatamu kama term ya uongozi, the term of leadership. Huwezi sema term.
Okay.
Yeah. Nuna.
Okay, I got it.
Nuna. Okay, we have a lot of words that they use just to describe the things to do with the family. But these just a few of them that are commonly used here. We have kusikiliza na kuzungumza. Familia yangu. Mimi nitasoma hapa, halafu wait, mimi nitasoma moja, Daniel utasoma A, Eduardo utasoma B, Warda utasoma cha, Enoch utasoma da, halafu Witness utasoma E. Sawa? E.
Sawa.
Ndio.
Ah, sawa sawa, vizuri sana. Mimi nitaanza.
Okay.
Mimi nitaanza.
Okay.
Hamjambo. Familia yangu. Hamjambo. Jina langu ni Baraka. Hii ni familia yangu.
Huyu ni babu yangu. Babu yangu anaitwa Musa.
Wallahi billahi.
Oh, there's more. Babu yangu ana miaka 68.
Ana
Yeye alistaafu. Babu yangu ni mcheshi sana.
Hadi dispenser sana.
Sawa sawa. Unaweza kurudia hapa? Babu yangu ana miaka.
Okay. Babu yangu ana miaka 68.
Aha, vizuri sana, vizuri sana.
Mimi mzee.
Ba.
Ah, okay, sawa. Huyu ni bibi yangu, jina lake ni Saina. Bibi yangu una umri wa miaka 65. Pia yeye, no, sorry, there's too much noise.
Bibi yangu ni
Okay, yeah, sorry, the thing is that there is too much noise.
Okay, just one moment, one moment.
Okay. Okay, pia yeye alistaafu. Bibi yangu ni mwanamke karimu. Or maybe the person who is very loud can mute himself or herself.
Okay, poleni sana, poleni sana. Haya. Okay. Yeah, unaweza kuendelea tafadhali?
Okay, pia yeye alistaafu. Bibi yangu ni mwanamke karimu.
Yeah, bibi yangu ni sawa sawa, mwanamke karimu. Cha, cha.
Huyu ni baba yangu. Jina lake ni Isa. Ana miaka 42. Yeye ni mkulima. Yeye ni mtu mwenye bidii. Yeye anajua Kiingereza na Kiswahili.
Vizuri sana, vizuri sana. Da. Da is reading da.
You might have gave that to Enoch, and it looks like he's gone.
Enoch?
Yeah, it looks like he's gone. Do you want me to do it?
Yeah, do it.
Huyu ni mama yangu. Jina lake ni Yasmin. Yasmin. Ana miaka 35. Yeye ni mpishi. Yeye ni mwanamke mjuzi sana. Vyakula vyake ni vitamu sana.
Sawa sawa, vizuri sana. E.
Nani
Enoch is back.
Enoch, Enoch, Enoch. Niko hapo.
Enoch, Enoch, sorry, Enoch.
Yeah. Hamjambo, hamjambo, hamjambo. Nyote.
Tujambo. Yeah, Enoch, unaweza kusoma?
Sasa
Eh?
Okay. Huyu ni kaka yangu. Jina lake ni Yakubu. Yakubu ana miaka 10. Yeye ni mwanafunzi. Yakubu ni mwanafunzi mwerevu sana.
Vizuri sana. Yakub ni mwanafunzi mwerevu sana. Vizuri sana, vizuri sana. Okay. So let's try to analyze. This is the first one. Hamjambo, jina langu ni Baraka. Hii ni familia yangu. What does this mean, Eduardo? Hamjambo, jina langu ni Baraka.
Yeah, that means
Hii ni familia yangu.
Hello, yes. Means hello everybody. My name is Baraka. This is my family.
Vizuri sana, vizuri sana. Huyu ni babu yangu. Babu yangu anaitwa Musa. Babu yangu ana miaka 68. Huyu ni babu yangu. Daniel, huyu ni babu yangu. Inamaanisha nini? Huyu ni babu yangu.
Okay, this is my grandfather.
Ndiyo. Babu yangu anaitwa Musa.
My grandfather's name is Musa.
Vizuri sana. Babu yangu ana miaka 68.
How you eat? I'm class.
Well, you gave the answer right there in parentheses, but I'll say it.
Yeah.
My grandfather is 68 years old.
Vizuri sana, vizuri sana. Yeye alistaafu. What is alistaafu?
Sijui.
Yeah, alistaafu come from the verb kustaafu, which means to retire. To retire. Kustaafu. Yeye alistaafu.
Okay, so he retired.
Yeah, ndiyo. Babu yangu ni mtu mcheshi sana. Babu yangu ni mtu mcheshi sana.
Mcheshi. Now, I think that comes from kucheza, which is to play or to.
Is funny.
Yeah, it's come from kucheka. Kucheka.
Oh, comes from kucheka, to laugh.
Yeah.
So he's a funny guy.
So Yeah, humorous person.
Okay.
Very humorous person. Ba, huyu ni bibi yangu. Warda, huyu ni bibi yangu. Huyu ni bibi yangu. What does it mean? Huyu ni bibi yangu.
This is my grandmother.
Sawa, jina lake ni Saina.
Her name is Saina.
Bibi yangu ana umri wa miaka 65.
My grandmother age is 65.
Sawa, pia yeye alistaafu. Pia yeye alistaafu. What's pia yeye?
She also, yeah.
Yes. Yeah, ndio.
She also retired.
Aha, vizuri sana. Bibi yangu ni mwanamke karimu.
My grandmother is, I don't know, mwanamke.
Mwanamke is a woman. Mwanamke.
Karimu. Karimu.
Karimu. Generous. Karimu.
Oh, okay.
Yeah, bibi yangu ni mwanamke karimu. Sawa sawa, karimu. Halafu cha. Witness cha. Huyu ni baba yangu.
This is my father.
Jina lake ni Isa.
His name is Isa.
Ana miaka 42.
He is 42 years old.
Yeye ni mkulima.
He is a farmer.
Vizuri sana. Yeye ni mtu mwenye bidii.
He is a hardworking person.
Aha, sawa. Yeye anajua Kiingereza na Kiswahili.
He knows English and Swahili.
Vizuri sana, vizuri sana. Aha, vizuri sana. Sawa. Eduardo, huyu ni mama yangu.
This is my mother.
Jina lake ni Yasmin.
Her name is Jasmine.
Yeah, ana miaka 35.
She's 35.
Yeye ni mpishi.
She's a cook.
Yeah, yeye ni mwanamke mjuzi sana. Wait, so right here, yeye ni mpishi. Yeye ni mpishi. Yeye ni mpishi mjuzi sana.
She's a very skillful cook.
Yeah, ndiyo. Vyakula vyake ni vitamu sana.
Her food is very delicious or very tasty.
Vizuri sana. Yeah, very delicious, very delicious. Sawa sawa. Enoch, huyu ni kaka yangu.
Sawa.
Huyu ni
This is my brother.
Aha, jina lake Ya, karibuni tena, karibuni tena.
Asante.
Ah, ndio, sawa sawa. Sawa, karibuni tena. Enoch yuko wapi? Enoch. Huyu ni kaka yangu, jina lake ni Yakub. Yakub ana miaka 10. Yeye ni mwanafunzi. Yakub ni mwanafunzi mwerevu sana. Yakub ni mwanafunzi mwerevu sana. Okay, Warda, assist here. Huyu ni kaka yangu.
This is my brother, older brother.
Ndio. Aha, Yakub just kaka, not older brother.
Oh.
Yeah, I think most students are confusing kaka to be older brother, but kaka is just brother. Kaka is a brother.
Yeah.
If you want to say older brother, you say kaka mkubwa, kaka mkubwa, kaka mkubwa. And if it's a younger brother, your younger brother, you say kaka mdogo or just say mnuna. Mnuna is your younger brother. Mnuna. Mnuna is a younger brother. Mnuna. So elder brother, you say kaka mkubwa. Just brother, you say kaka. Okay. Jina lake ni Yakub.
His name Yakub.
Yakub ni mwanafunzi mwerevu sana. Wait, yeye ni mwanafunzi, yeye ni mwanafunzi, yeye ni mwanafunzi?
Student.
Aha. Yakub ni mwanafunzi mwerevu sana, mwerevu sana.
Smart.
Sana,
Yeah, is a smart. Yakub is a smart Student. Yeye ni mwanafunzi mwerevu sana.
Very smart student.
Sawa sawa, vizuri. Basi hapa tuna majina. Nani? Yakub. Ana miaka mingapi? Anafanya kazi gani? Ni mtu wa aina gani? Which type of a person? Ni mtu wa aina gani? We start with this Yakub. So yeah, if you want me to scroll up, you just tell me, I can scroll up, you can check. Yakub ana miaka mingapi, Warda?
10.
Miaka 10, sawa. Anafanya kazi gani Yakub?
Mwanafunzi.
Mwanafunzi, sawa. Yakub ni mtu wa aina gani? Yeah, which kind of person is Yakub?
Kaka yangu.
Kaka yangu? And he's like character, he's a student. Which kind of a student is this Yakub?
Mwanafunzi mwerevu sana.
Yeah, mwerevu, sawa, mwerevu. Clever, smart. Isa, Isa ni nani? Isa. Witness, Isa, Isa. Isa iko wapi? Isa iko hapa. Isa. Sawa sawa, huyu ni Isa witness. Isa. Isa, Isa ana miaka mingapi?
Ndio mwalimu. Isa ana miaka 42.
Aha, vizuri. Isa anafanya kazi gani?
Yeye ni mkulima.
Ah, vizuri. Isa ni mtu wa aina gani? Isa ni mtu wa aina gani?
Isa ni mtu mwenye bidii.
Vizuri sana. Isa ni mtu mwenye bidii. Sawa sawa. Kwa hivyo hapa ni 42, kulima, mwenye bidii. Mwenye bidii. Vizuri sana. Yasmin. Yasmin? Eduardo, Yasmin ni mtu ana miaka mingapi?
Jasmine ana miaka 35.
Vizuri sana. Yeye anafanya kazi gani?
Yeye ni mpishi.
Yeye ni mpishi. Yasmin ni mtu wa aina gani?
Ni mpishi mjuzi sana.
Mjuzi sana. Vizuri sana. Mjuzi sana. Mjuzi, 38, mpishi. Mjuzi. Mjuzi sana. So there is this word mjuzi, so you need to check the pronunciation very well. Mjuzi, mjuzi, we have mjusi, we have mchuzi. Mchuzi, and we also have mchuzi. This mjuzi is someone who is very skillful. Mchuzi, mjuzi. Sawa? Mjuzi, skillful person. Mjuzi. And then mjusi is a lizard. Lizard. Mchuzi is a stew. Stew. This mchuzi is a hawker. You know hawker?
Ndio.
Yeah, mchuzi, hawker. So you need to check there to mind the pronunciation so that you see which one you're implying. Sawa sawa. Saina, Saina. Saina. Daniel, Saina ni ana miaka mingapi? Saina. Ko hapa, Saina. Ana miaka mingapi?
Ana miaka 65.
65. Vizuri. Saina anafanya kazi gani?
Oh, alistaafu.
Alistaafu. Vizuri sana.
Ndio.
Saina ni mtu wa aina gani?
Na mtu karimu.
Vizuri sana. Saina ni mtu karimu. Sawa sawa. Saina ana miaka 65. Alistaafu. Karimu. Karimu. Vizuri sana. Hapa tuna Musa. Musa. Musa, nani? Enoch. Enoch yuko wapi? Enoch ameondoka. Sawa sawa. Witness, saidie, Musa ana miaka mingapi?
Musa ana miaka 68.
Vizuri sana. Na Musa anafanya kazi gani?
Musa alistaafu.
Musa alistaafu. Musa alistaafu. Na Musa ni mtu wa aina gani? Musa.
Yeye ni mcheshi sana.
Yeye ni mcheshi sana. Vizuri sana, vizuri sana. Yeye ni mcheshi sana. Okay, yeye ni mcheshi sana. 68, 68. Alistaafu. Sawa, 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 sawa. So we can have here is just here. Up here, up here, we have this one. So we say these two, we call them ndugu. Yes, ndugu is a sibling, kaka and dada.
Yeah.
And the child or the child for this one, kaka, and the child for dada, what you call them is mpwa. Mpwa. You know, mpwa.
Nephew and niece.
Yeah, ndio, ndio, mpwa.
But mpwa is not a specific gender. It could be male or female.
Yeah, just for them. Yeah, both. And just say mpwa. Mpwa, sawa? Mpwa. And the child for this halati, you say mkoi. Mkoi is mkoi, is a cousin. And the child for this shangazi, you say it is mkoi also, mkoi. The child for this shangazi, mkoi. The child for halati, mkoi.
You're muted. Abdulkarim, you're muted. We can't hear you. You're mute. Unmute. We can't hear you. You're muted. Your mic is muted.
Yeah.
There you go.
Now, yeah, I say Ami, the child for Ami, you can say it's Binami or Binamu. If it's a girl, Binti Amu, Binti Amu. So this Ami, you call him Ami or Amu. Ami or Amu. So this is just the name for this uncle on the father's side. Vizuri, tunaendelea hapa. Yeah, so here watu hawa wanahusiana vipi na Baraka? How do these people relate with Baraka? We have the options here. Baba, mama, babu, kaka, bibi. Yeah, just you write in the comment section, I'll see. Daniel, you write Yakub. Isa, you write Daniel, Yakub, Eduardo, Isa, Witness, Yasmin, Warda, you write Saina, and yeah, Warda, you just write in the comment. If it's Baba, Mama, Babu, just say Yakub ni bibi ya Baraka or Isa ni babu ya Baraka. Yeah, just a moment.
I'll see in the comment section. Just write the comment section.
Oh, okay. Which one am I supposed to do? Yakub? Let me see.
Sijui.
Me either. Mimi pia. I don't remember who is what. I think Yakub's the younger brother. Yeah. Yeah, I think that's so.
Yeah, ndio. Okay, let me see. Let me see.
Yakub.
Warda wrote Saina ni bibi. Yeah, who's bibi? Who's bibi? Is it, we say bibi ya Baraka. Saina ni bibi ya Baraka. Okay, so Saina ni bibi ya Baraka. Saina, let me see, ni bibi ya Baraka. Is a grandmother of Baraka. Baraka. Then let me see. Daniel, Yakub ni Nuna. Is it Nuna? What's Nuna?
I thought you said that was younger brother, Kaka Mdogo.
Ah, Mnuna.
I thought you said you could.
Mnuna.
Mnuna.
Mnuna. So ni Yakub ni Mnuna wa Baraka. Yakub ni Mnuna wa Baraka. Also you can say ni ndugu ya Baraka, kaka ya Baraka, sawa, kaka, but here the options was kaka, mama, bibi. Aha, okay. Sawa, Isa, nani aliandika Isa? Let me see. Yes. Okay. Eduardo, umeandika? Have you written Eduardo? I can't see. Witness?
Hapana, Jasmine ni mama.
Yasmin ni mama ya Baraka. Ya, vizuri sana. Yasmin ni mama ya Baraka.
Baraka. Na
Ya, Musa, Musa ni nani? Ya, jaribu Eduardo. Musa.
Musa. Samahani, sijui.
Ya, Musa ni babu, babu.
Musa ni babu. Na Isa ni babu.
Babu. Baraka, sawa. Isa ni nani?
Isa ni mjukuu.
Mjukuu. The options are here. We have mama.
Oh yeah, okay.
Yeah, babu, kaka, bibi.
Isa ni, okay, subiri kidogo. Ni
Is it Isa? Is it Baba?
Ni bibi.
Father? Bibi is, we said bibi is Saina. Saina ni bibi ya Baraka. So bibi is not there. Bibi.
Isa ni mama.
Kaka also is the first option there. Mama, we've taken it. Babu is Musa.
Lakini Isa ni nani? Isa ni Ni mume au ni baba?
Baba. Baba.
Isa ni baba.
Ya Baraka.
Oh, Isa ni jina ya kiume.
Ya, ndiyo. Isa ni jina la kiume.
La kiume. Sawa sawa.
Vizuri sana, vizuri sana. Basi hapa tuna sarufi ngeli ya mua and awa. This and we'll deal with the possessives for this class. Possessive. This mtoto, watoto, mua or awa. This implies this mua classification implies Most of the nouns in this class start with M. Just most of them, but not all of them. Start with M in singular form and wa in plural form. This I, it means this classification means when you're agreeing with the verb, where you're conjugating with the verb, that verb will start with a in singular form and wa in plural form. So you can say mtoto anacheza, mtoto anacheza, watoto wanacheza. So these classes are the same. This is a mua class. You can call it mua class or our class. Mua class. Mtoto wanacheza, watoto wanacheza. And we see how this class agree with the possessives. Normally we add W on this possessive. The possessives are angu, mine, ako, yours, ake, his. Etu is ours, enu, yours, ao, theirs. So what we do here with this class, we normally add W here. It becomes mtoto wangu, my child. Mtoto, when we add W here, it becomes wangu. So we add W throughout. Mtoto wangu, mtoto wako, mtoto wake. In plural, watoto wetu, watoto wenu, watoto wao. But for the family names here, as you can see, Baba, we don't add W, we add Y. So this is the only exception for this class. We don't add W here, we add Y in singular form and Z in plural form. So baba yangu, we don't say baba wangu, we say baba yangu, baba yako, baba yake. For the family names that are not starting with the syllable M, we'll say yangu, yako, yake. Mama yangu, mama yako, mama yake. Mama zetu, our mothers. Mama zenu, your mothers. Mama zao, their mothers. Kaka yangu, my brother, kaka yangu. Kaka yako, your brother. Kaka yake, his brother. Kaka yake. If it's plural form, kaka zetu, our brothers. Kaka zetu. Kaka zenu, your brothers. Kaka zenu. Kaka zao, their brothers. Now here we have this one, the one just with the single M, starting with the single M here. Mtoto, mjomba, yeah, and others. Mtoto wangu, my child. Mtoto wako, your child. Mtoto wake, his child. Watoto wetu, watoto wenu, watoto wao. Mjomba wangu, my uncle. Mjomba wako, your uncle. Mjomba wake, his uncle. In plural form, wajomba wetu, wajomba wenu, wajomba wao. So just these names are the one that don't just agree with the W. We just have to add Y in singular and Z in plural. So this is baba, mama, kaka, dada. Also, we have the word rafiki. You know rafiki?
Mm-hmm.
Yangu.
Yeah, rafiki yangu. Also, familia yangu. Familia yangu. Yeah. Okay. Yeah, can you read this sentence? My father is eating. We say baba yangu anakula. In plural, baba zetu wanakula. Yeah, witness the second one. Mtoto.
Mtoto wako anacheza. Watoto wenu wanacheza.
In plural. Sawa sawa, vizuri. Warda, the third.
Mama yake anapika, mama zao wanapika.
Sawa sawa, vizuri sana. Daniel, the fourth one.
Kaka zetu wanafundisha.
Plural form, plural form. Kaka, oh, this was the singular form. In plural form.
Okay, so I'll do singular. Okay, kaka yangu anafundisha.
Anafundisha. Vizuri sana, kaka yangu anafundisha. Kaka yangu anafundisha. Sawa sawa, vizuri sana. Vizuri sana. We have another one here. Ahmed and Fatma. So this is Eduardo and Warda. Warda, you read Fatma. Eduardo, you read Ahmed. This conversation.
Yeah.
Sawa sawa.
Mwalimu, nina swali.
Uliza tafadhali.
Okay. Ulisema kwamba tunatumia ya, Y and Z for certain ones like Baba, Mama, but it's any relationship that doesn't have an M beginning. So all these ones you gave us, like Halita, Ami, Shangazi, they all use,
Halati, yeah. Those ones that, yeah, you don't use wa, you use ya.
you use ya and za for plural, Z for plural.
Yeah. Yeah, so we have here the word daktari, which, how do you say my doctor? Daktari.
Daktari yangu.
Not daktari yangu. This is not for family names. This just, you say daktari wangu.
Oh.
Yeah, daktari wangu. So not all of these, unless they're in family names, but the other that are not in family names, we have just exception, few exception, like Rafiki.
Oh.
Yeah.
Oh, okay. But all the family names, like you gave us more names, like you told us about Babu, Bibi, Shangazi, Mkoi. Oh no, Mkoi begins with an M.
Yeah, mkoi wangu.
Mkoi wangu. But it would be Shangazi yangu.
Yeah. Shangazi yangu. Ndiyo, ndiyo. Shangazi yangu.
Okay, and Halati yangu, Mjomba yangu.
Mjomba wangu. Mjomba wangu.
Oh, because of the M. Yes.
Yeah.
Okay, so that's what we're really looking for is the M. If it's an M, it begins with a W.
Yeah. Yeah, ndiyo, ndiyo.
Okay. Asante sana.
Sawa, sawa. But this mama start with ma. Ma is the syllable contains two letters. Ma, M-A. So that one will just say mama yangu. But if the syllable just M only, you say wangu.
Oh, okay.
Okay, Ahmed, Eduardo, Fatma, Warda.
Uh-huh.
Kuna nani katika familia yako?
Katika familia yangu kuna baba yangu, mama yangu, mjomba wangu, kaka yangu na shangazi wawili.
Majina yao ni nani?
Majina yao ni Mahmud, Amal, Atif, Mustafa, Zainab na Sabah.
Atif ni nani?
Yeye ni mjomba wangu.
Sawa sawa, vizuri sana. Atif ni mjomba wake. Witness na Eduardo.
Okay.
Witness, you read Ahmed, Eduardo, Fatma.
Okay.
Kuna nani katika familia yako?
Katika familia yangu kuna baba yangu, mama yangu, mjomba wangu, kaka yangu na shangazi wawili.
Majina yao ni nani?
Ndio? Yes. Can you hear? Yeah.
Yeah, we can hear you.
Okay. I think witness, where are you reading?
Majina yao ni nani?
Yeah.
Majina yao ni Mahmud, Amal, Atif, Mustafa, Zainab na Sabah.
Sawa.
Atifu ni nani?
Atif ni nani? Yes, Eduardo, Atif. Who is Atif?
Okay. Yeye ni mjomba wangu.
Aha. Endelea.
Mjomba wako ana umri wa miaka mingapi?
Yeye ana umri wa miaka 63.
Sawa, vizuri sana, vizuri sana. Hapa tutasema ni kweli au si kweli. Ni kweli au si kweli. Lakini tutasoma mara ya mwisho. Mimi nitasoma Ahmed, Daniel, wewe utasoma Fatma. Kuna nani katika familia yako?
Okay. Okay. Nisome?
Yeah, Fatma.
Oh, katika familia yangu kuna babu yangu, mama yangu, mjomba yangu, mjomba wangu, kaka yangu na shangazi wawili.
Majina yao ni nani?
Majina yao ni Mahmud, no, am I saying that right? Mahmud.
Mahmud, aha.
Mahmud, Amal, Atif, Mustafa, Zainab na Saba.
Atif ni nani?
Sabah.
Atif ni nani?
Yeye ni mjomba wangu.
Mjomba wako ana umri wa miaka mingapi?
Yeye una umri wa miaka 63.
Aha, vizuri sana, vizuri sana. Sasa hapa tutasema ni kweli au si kweli. Ikiwa ni kweli, tutaandika ni kweli. Ikiwa si kweli, tutaandika si kweli. Swali la kwanza ni Warda, Warda. Ikiwa ni kweli, tutasema ni kweli. Ikiwa si kweli, tutaandika si kweli. Kuna watu wanne katika familia ya Fatma. Kuna watu wanne, wanne. Ni kweli au si kweli?
Si kweli.
Si kweli. Kuna watu wangapi?
Ndio.
Kuna watu wangapi? Kuna watu wangapi?
Suri.
Ah? Anasema baba yangu, mama yangu, mjomba wangu, kaka yangu, shangazi wawili. Moja, mbili, tatu, nne, tano.
Sita. Sita.
Watu sita. Sawa sawa.
Ya.
Witness. Fatma hana kaka. Ni kweli au si kweli? Hana kaka.
Kweli.
Ni kweli?
Rudia niangalie.
Sawa. Fatma hana kaka. Yeah, she doesn't have a brother. Ni kweli au si kweli?
Si kweli.
Si kweli. Sawa sawa, yeye ana kaka. Si kweli. Eduardo, mjomba wa Fatma ni kijana.
Kweli. Mjomba wa Fatma ana miaka 63.
Kwa hivyo si kweli, sivyo? Si kweli.
Si kweli.
Sawa, vizuri sana. Daniel, mjomba wa Fatma ana miaka 36.
Sikumbuki, lakini ninafikiri ni kweli.
Ni kweli? Ana miaka 36, 36, 36.
30, 36. Yeah.
Yeah.
I don't remember. I have to see the story again.
Aha, ndo huyu hapa. Mjomba wako ana miaka mingapi?
Si kweli. Ana miaka 63.
Si kweli. Sawa, ana miaka 63. Vizuri sana. Atif ni babu ya Fatma. Warda, ni kweli au si kweli?
Si kweli.
Atif ni babu.
Si kweli.
Si kweli. Sawa sawa.
Si kweli. Atif ni mjomba.
Atif ni nani?
Atif ni mjomba Fatma.
Mjomba. Vizuri sana. Atif ni mjomba wa Fatma. Sawa sawa. Faruk yuko katika familia ya subiri. Witness, Fatma ana shangazi watatu.
Si kweli.
Watatu. Si kweli. Ana shangazi wangapi?
Wawili.
Wawili. Sawa sawa, ana shangazi wawili. Eduardo, Faruk yuko katika familia ya Fatma.
Bado si kweli.
Si kweli. Si kweli. Sawa. Eduardo, I mean Daniel, Fatma hana watu katika familia yake. Ni kweli?
Si kweli.
Si kweli. Sawa, si kweli. Si kweli. Okay, vizuri sana. So the last part here is when we are describing people. How do you describe this person is kind, this person is mean. This is the last section here. We have this mnene. Mnene is fat person. Mnene. Yeah, mnene, fat person, mnene.
Hello?
But if it's an animal, you say mnono.
Nzuri.
So you don't say mnono to a human being.
Sina pesa wala.
Yeah, you say mnene.
Mnene.
Hayako karibu yangu, nadhani yako hapo juu.
Mnene. Okay, the first one here is mnene. This is a fat person. Mwembamba is thin or slim.
Sawa.
Nambari ya pili, Witness, unaweza kusoma nambari ya pili.
Mzee.
Yeah, mzee, old, kijana, young or youth, kijana.
Kijana.
Tatu, Eduardo.
Mrefu.
Mrefu is tall, the opposite?
Oh, mfupi.
Mfupi. Vizuri sana. Nambari ya nne, Warda.
Karimu.
Karimu. What's karimu?
Generous.
Yeah, the opposite of karimu.
Bahili au mchoyo.
Yeah, bahili or mchoyo. Yeah. Nambari ya tano, Daniel, nambari ya tano.
Okay. Safi na mchafu. Clean and dirty.
Yeah, safi. Yeah, clean and that. Okay. Sita, Eduardo.
Mwenye bidii.
Mwenye bidii.
Mvivu.
Mvivu. What's mwenye bidii? Mwenye bidii.
Be hardworking.
Hardworking, and the opposite is mvivu. Vizuri sana. Nambari ya saba, Witness.
Shujaa.
Shujaa.
Mwoga.
Mwoga. So shujaa is a brave person, someone who doesn't fear. Brave person, doesn't fear. And mwoga is a fearful person. Mwoga. Fearful person, someone who fears, we say ni yes.
A coward?
Yeah, a coward. Yeah, ndio. Mwoga. Sawa sawa, vizuri sana. Mwenye furaha, Warda, mwenye furaha.
Happy.
A happy person, mwenye furaha, vizuri sana. Mwenye huzuni?
Sad person.
Sad person, mwenye huzuni, vizuri sana. Mwenye huzuni, sawa sawa. Mwenye huzuni. Okay, so this is how you can describe people's character. You see here mrefu, mkarimu. So we don't say mkarimu, we say karimu. This karimu is from Arabic. Also bahili is foreign word. So we don't say mbahili. We don't say mkarimu. We don't say msafi. But many people actually, they say mtu msafi, but we don't say that way. We say mtu safi, watu safi. Yeah, the one that they don't have the M. Just like that. Okay, vizuri sana. Ninawashukuru sana kwa kuhudhuria darasa la leo. Nitawatumia darasa la leo kwenye barua pepe, email au kwenye WhatsApp. Sawa?
Sawa sawa.
Okay.
Na pia baadaye
Ndio, asante.
Ndio.
baadaye pia mtaweza kutazama darasa hili kwenye YouTube.
Asante.
Sawa?
Sawa sawa.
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 Asante sana.
Haya, vizuri sana.
Asante sana mwalimu.
Asante sana mwalimu.
Kwaherini,
Kwaherini.
kuweni na wakati mwema.
Okay, kwaherini.
Haya, kwaherini.
Kwaherini. Siku njema.
Nawe pia.
Asante.